Kwa majina naitwa Angela Barakaeli Akio, nimetokea Mareo.
Ndio. Ndio.
Mimi na mambo mengi Mungu amenitendea.
Ndio.
Kabla sijaifika kwenye hii madhabahu, nimeenda makanisa mengi sana na nimeenda kwenye maombi mengi sana, lakini kuanzia nimekanyaga kwenye hii madhabahu nimemwona Mungu.
Wacha. Mhm. Mm.
Kabla sijaja kwenye hili kanisa, mama mkwe wangu alinileta ila kuniambia sehemu ananipeleka.
Alikwambia tu twende.
Aliniambia tu twende. Nikaamka nikajiandaa, tukaja. Nikamwambia mama, tunaenda wapi? Mbona hutaki kuniambia? Kaniambia we twende tu. Nikaenda. Cha kushangaza ananipeleka kwenye maombi. Nikafika nikamwambia mbona hukuniambia? Hakunijibu, akanyamaza tu. Ila nikawa nasema kwa nini mama anilete huku? Kuna nini kwani? Mbona kule nilikokuwa naenda sijamuona Mungu? Kwa nini kwani kuna Mungu tu? Kwa nini nisiende sehemu tu ambayo nilikuwa naenda? Ila sikumwambia chochote, nilikuwa tunaongelea moyoni. Nikamuona Mungu siku ya kwanza nilipofika kwenye kanisa hili.
Mhm.
Nikasema kweli kwenye hili kanisa ndio nitakalo kuja kuabudu mpaka kufa kwangu.
Mm. Piga Yesu makofi kwa nadhiri nzuri namna hiyo.
Nilikuwa namuomba Mungu ambadilishe mume wangu, aache kunywa pombe, aache kuchelewa nyumbani.
Ndio.
Namshukuru Mungu ameacha pombe na nyumbani sasa hivi anakuja kwa wakati.
Wacha. Hallelujah. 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 Sasa anakuja nyumbani saa ngapi?
Anakuja saa 3.
Anakuja saa ngapi?
Saa 3.
Alikwambia anakuja saa ngapi?
Saa 6 hadi saa 8.
Unamsubiria mpaka unachoka.
Na mpaka sehemu nikakata tamaa, nikaona bora niondoke, wakanizuia mpaka kwenye kikao.
Mpaka unalia.
Mama akaniambia we muamini Mungu tu, sitaki tena kuondoka kwenda nyumbani.
Mama mkwe wako anakwambia au mama yako?
Baki hapa hapa. Mama mkwe wangu ananiambia baki hapa hapa.
Tupate wapi mama mkwe kama wewe? Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mume wako akaacha kula pombe.
Ameacha kunywa pombe na kula ugoro hali tena.
Ndio. Kula ugoro na alikuwa anakula na ugoro. Hali tena.
Hali.
Yeah. Na pombe.
Ameacha kabisa.
Sasa hivi anakuja nyumbani saa 3.
Ndio.
Nimekuambia kupitia ushuhuda na utapokea wewe unashangaa shangaa. Acha watu wapokee kwa jina la Yesu. Kupokea.